To win the league, because if you don't win it, the story ends already. So that's your first target.
Okay.
But like the past question, I stepped into this story because I want to play the Champions League, I want to play CAF competition, because it will be a new experience for me as well. So the first target, it's an obligation almost.
It is.
And then we go into the story of continental football, where I would like to be Simba on the highest level and to reach good results. Simba, because during my spell in Zambia, I saw a few footages of games, because I was following Chama as a player. And what impressed me was especially the crowd. That's one.
Okay.
It was amazing to see, 60,000 fans playing derbies.
The support.
It gives you a special feeling.
Yeah.
It's better than play small games for a few thousand people. If you have 60, it's gives you, your hair pulls straight, so it gives you goosebumps.
Goosebumps. Yeah.
That's one. Secondly, I think this team has an enormous potential. You can see the lion in their logo, but maybe he's still a bit sleeping.
Being
I think there's much more to get out of the lion than what we could see in the past.
You speak French? Français? Les deux là? Ok. Mais tu as traduit en anglais?
Ouais, je traduis pour lui en anglais.
Ouais, donc tu comprends l'anglais.
Ouais.
Huh? See you tomorrow. Hein? Priez.
Okay, great. Okay, great.
Yes.
Hayo ni maneno ya mwalimu ambaye ni kocha mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada tu ya kukutana kwa mara ya kwanza na wachezaji, lakini pia benchi lake zima la ufundi ikiwa ni pamoja na kocha msaidizi Selemani Matola ambaye ndiye aliyekabidhiwa kijiti hicho siku kadhaa kabla ya kutambulishwa kwa kocha mpya ambaye tayari amechukua mikoba ya Mbelgiji mwenzake, naye ni Mbelgiji mwingine tena, licha ya kutofautiana tu mbinu na baadhi ya sifa tofauti tofauti ambazo wekundu wa Msimbazi Simba wameona zafaa sasa kumkabidhi kazi kuelekea kunako Simba nyingine wakati mwingine tena. Lakini kinachoshangaza wengi ni wakati ambao amepewa, kwa maana kwamba muda wa mkataba ambao unadaiwa ni mwaka mmoja pekee ambao amekabidhiwa kuweza kukiongoza kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kwa sasa kiko bado kileleni kikiwa kimecheza michezo 10 ya ligi kuu Tanzania bara na kufanikiwa kushinda michezo 8 kati ya hiyo, huku pia ikijivunia kupoteza mchezo mmoja, lakini pia kutoa suluhu mchezo mmoja, ukitengeneza interval nzuri na wale ambao wanawafuatilia kwa karibu, kwa maana kwamba wapinzani wao. Lakini yote kwa yote ni kwamba tayari kocha mpya ameshakwisha kutua na ameweza kukutana na wachezaji, lakini awali kabisa alikutana na wenzake kwa maana kwamba benchi la ufundi mchana, na baada ya hapo akakutana uwanjani kunako Simba Mo Arena, na baada ya hapo akafanya mazoezi, lakini pia hakuhusika kwa kiasi chochote kunako mazoezi yaliyofanyika. Baada yake alikuwa amekaa pembeni ama pembezoni mwa uwanja huku akiwa na kidaftari chake akinoti baadhi ya mambo ambayo alikuwa akiyashuhudia kunako dimba hilo na baadhi ya wachezaji pia. Na baada ya hapo akapata nafasi ya kuweza kushikana mikono kwa mara ya kwanza na wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao walipata nafasi hiyo ikiwa ni mara baada ya mazoezi ambayo yaliongozwa na mwalimu msaidizi ama kocha msaidizi Selemani Matola akishirikiana na wenzake akiwa mwalimu wa mazoezi ya viungo na wengine mbalimbali ambao wanashirikiana nao akiwemo madaktari wa timu hiyo pamoja na namzungumzia Patrick Rweyemamu, meneja wa benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba. Ni siku chache tangu kuondoka kwa Aussems ambaye walishindwana tuseme na wekundu wa Msimbazi Simba, na baada ya hapo wakafikia yale maafikiano ya kwamba wavunje ama kusitisha mkataba, na ndiko ambako Simba alianza mchakato kumtafuta kocha mwingine. Yakaibuka majina mengi sana akiwemo kina Beston Chambeshi, baadhi ya Holanzi, lakini mwisho wa siku Aliyefanikiwa kuila kete hiyo amebaki kuwa Mbelgiji ambaye tayari ameshakwisha kutambulishwa tayari pale ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Sven Vandenbroeck ambaye tayari jina lake limeandikwa kunako kurasa za mitandao ya kijamii ambayo kwa sasa ina wafuasi wengi kuliko klabu nyingine yoyote Tanzania, inawezekana hata Afrika Mashariki kwa sasa, ikiwa na wafuasi milioni 1 kunako kurasa wa Instagram. Hiyo ni kwa mujibu wa takwimu zao binafsi, na baada ya hapo ya kutimiza hilo ikiwa ni mapema kabisa pia kutokana na wingi wa mashabiki walionao, lakini pia miongoni mwa watu wanaofuatilia pia kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram ni moja kati ya watu waliosababisha pia kuweza kufika hapo. Yote hayo ni kwamba kocha mpya wa Simba Sven Vandenbroeck amekutana kwa mara ya kwanza na wachezaji wa Simba kwenye uwanja wa Simba Mo Arena Bunju. Mbelgiji amesaini mkataba wa mwaka mmoja wa kuitumikia Simba na ameanza kibarua chake akiwa na msaidizi wake Selemani Matola. Kocha Vandenbroeck amekutana na benchi la ufundi la Simba katika kambi ya timu hiyo iliyopo Mbweni na wakapata chakula cha mchana pamoja. Baada ya hapo wakaanza safari ya kwenda mazoezini kwenye uwanja wa Simba Mo Arena, na baada ya kufika katika uwanja huo mazoezi ya Simba, Vandenbroeck ndio ambaye amekutana na wachezaji wote waliokuwa katika kikosi hicho ambacho atakiongoza, na pia ukiondoa wale tu ambao wako katika majukumu ya timu ya taifa ya Kilimanjaro Stars, kwa kwamba kina Jonas Gerard Mkude, kina Mohamed Hussein Tshabalala na baadhi ya wachezaji wengine ambao wana majukumu katika timu zao za taifa. Vandenbroeck amekuja kuchukua nafasi ya Mbelgiji mwenzake Patrick Aussems ambaye ameondoka baada ya uongozi wa Simba kukatisha naye mkataba kwa madai ya kushindwa kuzisimamia ama kuisimamia timu hiyo, ikiwemo masuala ya kinidhamu pamoja ikiwa ni ndani ya club na mengine mbalimbali ambayo pia walioingiza baadhi ya mashabiki kwenye lawama na kila mtu akiwa analaumu kwa namna yake, lakini yote kwa yote naamini sasa vugu vugu lote ikiwa ni pamoja na zile kelele za kila mtu akizungumza lake sasa zimekwisha na imebaki sauti moja tu ya kocha kutoka Ubelgiji, namzungumzia Vandenbroeck tayari ameshakwisha kusaini mkataba na ziko taarifa mbalimbali zingine ambazo tumekuletea kuhusiana na kocha huyo, lakini pia pata wasaa kuzungumza kama ambavyo umepata kumsikia pia kwenye baadhi ya mazungumzo yake hapo awali kabisa kabla sijaanza, akiwa anazungumza kwa kina zaidi kuhusiana na mipango yake, lakini pia nini alichodhamiria kuweza kukifanya akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho wengi kwa mahakika walijaribu kujua ama walitamani kufahamu, licha ya kuzungumza Kiingereza cha kweli kile chenyewe cha ndani, lakini ziko baadhi ya tafasiri mbalimbali ambazo naweza nikakuletea kuhusiana na mahojiano ya kocha huyo ambayo namnukuu hapa. Anasema lengo la kwanza ni kushinda ubingwa, tena ubingwa wa ligi kuu. Nataka kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, nataka kucheza mashindano ya CAF, nataka Simba iwe kwenye hatua kubwa na kupata matokeo mazuri. Kilichonivutia Simba cha kwanza ni wingi wa mashabiki. Ni jambo la kufurahisha kuona mashabiki 60,000 wakikushangilia ama wakishangilia timu, inakupa hisia za kipekee. Haya ni maneno ya kwanza kabisa ya kocha mkuu mpya wa Simba Sven Vandenbroeck ambaye tayari ameshakwisha kutua na kusaini mkataba wa mwaka mmoja, na kwenye picha ama video ambayo imepita pia umeweza kumuona akisalimiana na baadhi ya wachezaji, ikiwa ni pamoja pia na kuweza kuwafahamu, kuwatambua na mengine mbalimbali ambayo yalifanyika kunako dimba hilo la Simba Mo Arena ambalo ni dimba jipya kabisa la wekundu wa Msimbazi Simba ambalo watakuwa wakilitumia kwenye mazoezi, ambalo limegawanyika kwa mara mbili, moja ikiwa ni nyasi asilia, nyingine ikiwa nyasi bandia, na yeye anakuwa ni kocha wa kwanza kabla ama baada ya Selemani Matola, kocha msaidizi kuweza kutua ama kulikanyaga dimba hilo. Lakini pia Aussems pamoja na kushuhudia maandalizi, lakini pia mikakati ya kulijenga dimba hilo, lakini hakufanikiwa kufanya mazoezi katika dimba hilo. Lakini yeye Mbelgiji mwingine ambaye ndiye anayechukua kijiti hicho mbele ya Sven ambaye amezaliwa Septemba 22 mwaka 1979 nchini Ubelgiji katika mji wa Villeneuve, ikiwa ni maana ya kwamba anajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na umri wa miaka 40 pekee. Katika mwaka 1996 hadi mwaka 2009 alikuwa mchezaji wa soka katika vilabu tofauti sita, kwanza nyumbani kwao Ubelgiji, kisha Uholanzi, Ugiriki pamoja na Norway. Mwaka 2014 akaanza rasmi kazi yake ukufuzi wa soka akianza katika klabu ya Nigevos ambayo nayo inashiriki ligi daraja Tatu nchini Ugiriki. Mwaka 2017 Sven alikuwa kocha msaidizi wa Hugo Broos wakati alipoiongoza timu ya taifa ya soka ya Cameroon katika kushinda kombe la mataifa ya Afrika. Mwezi Julai mwaka 2018 Sven akatangazwa kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Zambia maarufu kama Wanachipolopolo au The Copper Bullets. Moja kati ya kazi zake ikawa ni kuhakikisha kwamba timu hiyo inafuzu kucheza kombe la mataifa ya Afrika, yani mwaka 2019, ikiwa ni pamoja yani AFCON. Mechi hizo pia zikachezwa, lakini Machi 2019 shirikisho la soka la Zambia likatibua kazi kwa kushindwa kuifanya timu hiyo ya taifa kufuzu kombe la mataifa ya Afrika AFCON, ambako pia Simba wanamtambulisha ikiwa ni siku chache zilizopita, ilikuwa ni Disemba 11, historia inaandikwa kunako viunga vya Simba Sports Club, ambako wekundu hao Msimbazi Simba wakamtangaza Sven kuwa kocha mkuu mpya wa timu hiyo, na wameamini ndiye mwalimu sahihi kuifundisha ama kuwafundisha mabingwa hao kusonga mbele zaidi, lakini pia ikionekana mwenye mikakati, mbinu pamoja na njia ya kuhakikisha kwamba anawapitisha wekundu hawa Msimbazi Simba. Kumbukwe dirisha dogo la usajili pia nalo linafunguliwa, itakuwa ni Disemba 16, zikiwa zimesalia siku chache tu hapa kuweza kufunguliwa kwa dirisha hilo, ambako naye pia atapata nafasi ya kuweza kuongeza baadhi ya wachezaji ambao nao watakuwa wakitumika katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambacho kwa hakika sio kikosi kibaya mpaka anaondoka Aussems. Yawezekana pia bado kilikuwa ni kikosi bora kwa matokeo ambayo alikuwa anayapata kwa wastani wa michezo 10 kushinda 8, kutoa sare moja, masuluhu moja, na baada ya kufungwa moja dhidi ya Mwadui kule Shinyanga, ambako ndio ulikuwa mchezo wa kwanza kufungwa. Na mchezo wao wa mwisho kucheza na kupata matokeo ulikuwa ni mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, ambako ndio mchezo wa mwisho pale Aussems Uchebe anasimama langoni na anasimama kama kocha manake kwenye benchi la ufundi na kuweza kuongoza kwa mara ya mwisho kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kabla hajaondolewa katika kikosi hicho ambacho kinaonekana chenye mafanikio licha ya changamoto kadhaa alizokumbana nazo Patrick Aussems Uchebe za kushindwa kudhibiti nidhamu ya wachezaji ambao walionekana kumshinda ujanja, kwa maana kwamba kwenda mbele zaidi ya kile ambacho yeye ama wekundu wa Msimbazi Simba walitamani kifanyike, na ndio akaamua kusitisha mkataba na rasmi akaondoka nchini akiaga kwa maneno ya hapa na pale kudai kwamba kuna viongozi waongo wasio na elimu katika bodi ya wakurugenzi pale Simba. Lakini yote kwa yote yanamalizika na sasa anapokelewa Mbelgiji mwingine tena ambaye anaanza kazi rasmi na tayari ameanza kazi yake akisaidiwa kwa karibu sana na Selemani Matola aliyekuwa kocha wa Polisi Tanzania, lakini pia ambaye ameshakuwa mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba na pia alishawahi kufundisha Simba kama kocha msaidizi kipindi fulani cha hapo nyuma, lakini pia alishawahi kufundisha Lipuli na baadhi ya klabu nyingine mbalimbali. Sasa anarejea nyumbani, baadhi ya watu wakatafasiri kama ni mbinu za kuweza kukabili mchezo wa watani wa jadi ambao unawakabili ambao utapigwa Januari 4, lakini kabla ya hapo wana mchezo miwili inawakabili kwa mwezi Disemba, ambako mmoja utapigwa kunako siku ya sikukuu ya Krismasi tarehe 25 dhidi ya Lipuli kunako dimba la taifa nchini Dar es Salaam, Simba wakiwa wenyeji wa mchezo huu. Baada hapo tarehe 27 watakutana na KMC Kinondoni Municipal, ambako itapigwa kunako dimba hilo hilo la Uhuru, lakini KMC wakiwa wenyeji, ambako hiyo ndio itakamilisha michezo ya mwaka 2019. Na baada hapo utasubiri lile pambano kubwa kuliko, ambako itakuwa ni mwendo wa wiki moja sasa kuelekea katika pambano hilo. Watapata muda wa maandalizi, lakini pia kuweza kujiandaa, kuweza kuona kwa namna gani pia kila mtu atapata matokeo kuendana na namna alivyojiandaa kwenye mchezo huo wa watani wa jadi kati ya Simba pamoja na Young Africans, ambako amekuwa ni mchezo wenye mvuto zaidi kwa ligi yetu ya Tanzania kwa kipindi cha hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wachezaji mbalimbali ambao wameshakwisha kusajiliwa, ikiwemo Young Africans wameweza kufanya marekebisho mapema ya kuweza kufanya sajili za baadhi ya wachezaji licha ya majina hayo pia kuweza kutajwa kati ya majina ambayo ni wachezaji ambao wanafahamika na baadhi yao pia walishawahi kucheza kwenye ligi kuu Tanzania bara, kuendana na kile ambacho Young Africans wenyewe wanatamani kionekane, na wamemleta mchezaji huyo rasmi akiwa ni striker mahususi kabisa katika kuziba nafasi za baadhi ya wachezaji ambao wamevunja mkataba rasmi na kuondoka, ikiwa ni sababu za fedha, kwa maana kwamba stahiki zao hawajalipwa, na ndio maana baadhi ya wachezaji wao wameamua kuondoka. Young Africans imemshusha nchini striker Tariq Seif, ambako huenda Kumaliza naye mshambuliaji huyo ambaye msimu uliopita aliwika akiwa na Biashara United kabla ya kutimkia nchini Misri, amewasili nchini Tanzania akitokea nchini humo. Baada ya kuwasili alipokelewa na katibu mkuu wa Young Africans David Ruhago, ambako inaonyesha kuna kila dalili za kumalizana naye. Endapo Tariki watamalizana, huenda akawa usajili wa kwanza Young Africans kabla ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa Disemba 16 mwaka huu, huku pia akiwa ndio mshambuliaji wa kwanza mzawa wa timu hiyo msimu huu. Msimu uliopita Tarik alionekana kuwa hatari kisha akatimkia Misri, lakini usajili wake ulikwama kutokana na kuchelewa kwa dirisha la usajili nchini humo. Usajili huo utakuwa ni kama kutuliza mashabiki kwa timu hiyo ambao bado wako katika wimbi la kusikia kuondoka kwa baadhi ya wachezaji ambao ni wa kigeni, wamekuwa wakivunja mkataba na kufuatilia hali ya ugumu wa maisha ambako kutokulipwa mshahara yao, na baadhi yao pia wakaona yawezekana ikawa haifai kuendelea kuishi nchini Tanzania ikiwa stahiki zao hazijawekwa bayana kwamba ni lini wanalipwa, lakini pia watawezaje kuishi kwa kipindi hicho ambacho wanaendelea kuvumilia matatizo haya kadhaa wa kadha ambayo yalipita hapa na mengine mbalimbali, ikiwa ni pamoja na utaratibu wa klabu hiyo kuweza kubadilika kuingia katika mfumo mwingine ambao umekuwa ukipigiwa kifua ama kelele pia na Msola ambaye anatumia nguvu kubwa sana kuweza kuhakikisha anafika hapo, lakini sijui kama ni support ya 100 kutoka katika kikosi hicho kwa ujumla, viongozi na wote ambao wanamzunguka, kwa maana kwamba wote kama wanatamani hili liwezekane, basi huenda tukashuhudia Young Africans ikiingia katika mabadiliko mengine tena ya kuweza kutengeneza moja kati ya klabu kubwa pia na bora barani Afrika. Kwa Tanzania imejaribu kumaintain, hao ndo mabingwa wa kihistoria mara 27 mfululizo. Sio mfululizo kwa maana kwamba wameweza kutoa hivyo, kwa maana kwamba wamewapiku Simba kwa mara 7 zaidi, Simba akitoa mara 20 kombe la ligi kuu Tanzania bara, na mpaka sasa Simba ndo mabingwa watetezi wakiwa wametoa mara 2 mfululizo. Na malengo ya mwalimu kama nilivyokusomea pia hapa, mwalimu Sven Vandenbroeck anaonekana lengo lake kubwa pia ni kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na kila mtu anahitaji. Anasema lengo la kwanza ni kushinda ubingwa wa ligi kuu, nataka kucheza ligi ya mabingwa Afrika, nataka kucheza mashindano ya CAF, nataka Simba iwe kwenye hatua kubwa ya kupata matokeo mazuri. Kilichonivutia Simba cha kwanza ni wingi wa mashabiki ambao yeye kama alishai kushuhudia na kuweza kuona baadhi ya clip za mashabiki kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika wakati timu ya Nkana the Red Devils ya Zambia, wakati huo akiwa kocha pale wa timu ya taifa na akashuhudia pia namna ambavyo wingi wa mashabiki ulivyojaa kwenye dimba la taifa jijini hapo Dar es Salaam, ambako ni moja kati ya mchezo pia uliokuwa kuvutia kwa pande zote mbili. Lakini pia anaingia kwenye historia nyingine ya kuja kufundisha klabu ya Simba baada ya kukutana na mchezaji wake wa zamani, namzungumzia Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Mimi naitwa Kevin Novati, ungane nami wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika uchambuzi, maelezo, habari pamoja na vuguvugu lote lile, ikiwemo tetesi za usajili ambazo zimeendelea kujiri kabla dirisha dogo la usajili lilifunguliwa Disemba 16 na kuweza kufungwa ya Januari 15 baada ya mchezo wa watani wa jadi. Na baada hapo tafahamu timu gani imeweza kumnyaka mchezaji gani, lakini pia atakuwa na msaada kiasi gani, lakini pia nani mwenye kisu kikali kuweza kukata nyama na kuila mapema. Tutashuhudia pia kwenye vuguvugu hili la dirisha dogo la usajili. Young Africans wameanza mapema kwa Tariq Saif ambaye ni mchezaji pia kumbe hapa hapa nchini Tanzania ambaye ameshiriki kucheza katika timu za Biashara United na timu zingine mbalimbali hapa nchini, na akaweza kupata nafasi kuelekea Misri licha ya kukwama kusajiliwa, lakini bado amerejea tena Tanzania na kuonekana Young Africans wakiwa na malengo naye. Tunaendelea kushuhudia kwa kiasi gani pia mipango pamoja na mikakati imekaa katika mrengo gani kuweza kuona. Sven Vandenbroeck ni kocha mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba kutokea nchini Ubelgiji, akiwa ni Mbelgiji mwingine tena baada ya Patrick Aussems Uchebe alikuwa amezoeleka sana na mashabiki akiwa marafiki zao, lakini ndivyo ilivyo maamuzi ya kamati ya bodi waajiri wako ndio yaliyomuondoa kazini na kumleta mwingine kazini. Kwa hiyo yote kwa yote, tukutane dimbani sasa kunako mchezo dhidi ya Lipuli na baada hapo mchezo dhidi ya KMC, na baada hapo tusubiri pambano kubwa kuliko dhidi ya watani wa jadi. Nani atakuwa mtani jembe, nani atakuwa mtani kweli? Tutashuhudia pia kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam Januari 4, 2020, tukiwa tunamalizia mwaka 2019. Karibu, hakikisha una subscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana kwa kuhakikisha kwamba uko sehemu salama ya familia ya Dream Online TV inapokea taarifa hizi za kimichezo mbalimbali, haswa hapa nyumbani. Tumelenga zaidi katika kukupa taarifa hizi ambazo Huenda pia zikaleta soka letu katika ladha nzuri zaidi, lakini pia kipimo kizuri cha kuonesha ni kwa kiasi gani ambavyo soka limeendelea kupanda thamani yake hasa kwa Tanzania na nje ya Tanzania, Afrika Mashariki na barani Afrika kwa ujumla. Ungana nami wakati mwingine tena pale majaliwa na uhai, nikwambia salam alaikum, lakini una nafasi pia kumsikiliza tena mwalimu Vandenbroeck kidogo wakati akizungumza kwa mahojiano ya kwanza kabisa, wakati akizungumza pia na wachezaji alipokutana nao na kuwashika mkono, kutambulishana hapa na pale, akiwa hajahusika vyovyote na mazoezi yaliyofanyika, lakini pia msaidizi wake anamzungumza Selemani Matola, mzawa huyu akipata nafasi ya kuyaongoza mazoezi hayo ya wekundu wa Msimbazi Simba mbele ya bosi wake huyo Vandenbroeck ambaye alikuwa amekaa pembeni ama pembezoni kabisa mwa uwanja kwenye kiti chake akiwa na noti baadhi ya masuala alikuwa akishuhudia, na alionekana akihoji baadhi ya mambo baada ya mazoezi kumalizika, na baada ya hapo alijumuika kwa pamoja kwenye sala pamoja na mengine mbalimbali. Huyu ni Vandenbroeck, mimi ni Kevin Robert.